Mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo na asante kwa kuchagua kuwa pamoja nasi katika ibada ya leo ya siku ya Jumatatu tarehe 11 katika Morning Glory hii kutoka kanisa la Victory Christian Center Tabernacle chini ya mchungaji wetu kiongozi Dr. Huruma Nkone. Karibu sana kwa asubuhi ya leo na nikushukuru kwa kuwa umechagua kuwa pamoja nasi asubuhi ya leo. Kabla ya kuendelea na kipindi, ninaomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa neema ambayo umetupa e Bwana, sante kwa zawadi ya maisha, sante kwa uzima, sante Bwana kwa kutuamsha tena na kutupa siku nyingine hii ya leo. Utukufu ni wako na heshima ni zako e Bwana, wastahili peke yako Mfalme, haja kuwako na wala hata kuwako Mungu mwingine isipokuwa ni wewe uliye Mungu wetu na uliye Baba yetu. Asubuhi ya leo Mfalme, tunapokwenda kuanza katika Morning Glory ya siku ya leo, sema nasi e Bwana, zungumza nasi e Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho Bwana amekusudia tuweze kujifunza katika siku ya leo, Jehova ukapate kusema nasi. Tunaachilia mioyo yetu mbele zako e Bwana, ukapate kutulisha, ukapate kusema nasi Mfalme, maana neno lako lina nguvu kutubadilisha na kutufanya kama jinsi ambavyo utakavyo wewe. Ninajiachilia mikononi mwako Mfalme, ukanitumie kama jinsi upendavyo. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Amen. Karibu sana kama ambavyo nimetoka kusema katika ibada yetu hii ya Morning Glory, na kipekee kwanza nianze kumshukuru Mungu kwa nafasi ambayo nimepata kutoka kwa kiongozi mchungaji wetu Baba Huruma Nkone. Asante sana kwa nafasi hii ambayo umenipa asubuhi ya leo kuweza kushare maneno ya Mungu pamoja na wewe ndugu mtazamaji. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka 2024 ambao ni mwaka kwa neno letu la kinabii ni mwaka wa kupanuka, ni mwaka wa kuongezeka, na naamini kabisa ziko shuhuda mbalimbali ambazo tumeanza kumwona Mungu akisema nasi na Mungu akituchukua hatua moja hata kwenda nyingine kwa habari ya kupanuka katika maisha yetu, kwa habari ya kupanuka katika familia zetu, na kwa habari ya kuenea na kuongezeka katika maisha yetu. Hilo ndio neno la kinabii katika kanisa letu hili la VCCT. Na mwezi wa Februari tumekuwa ni mwezi ambao tumetembea katika theme ya kuwa wote, kwa maana ya fellowship. Tunamshukuru Mungu tumekuwa na fellowship nzuri sana katika familia, lakini pia hata kanisa la mahali pamoja. Na mwezi huu wa Machi unakwenda na theme ya kuwekwa huru. Tunamshukuru Mungu sana sana kwa mwezi huu, na hasa kwa ibada ya Jumapili ya jana. Tulikuwa kwa maana ya kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Tumekuwa na mtumishi wa Mungu Bishop kutoka katika nchi ya Ghana, Awiti, ambaye ameachilia maneno ya Mungu kwa habari ya kuwa huru katika maeneo mbalimbali katika maisha yetu. Naamini wewe ambaye ni mwana VCC umeweza kupata sehemu yako kama Mungu ambavyo amekuwa amekusudia. Lakini si hivyo tu, tulipoanza mwezi huu wa Machi kulikuwa kuna neno la utangulizi ambalo lilikuwa limetoka kwa mchungaji wetu Halamela ambaye akatupitisha katika Morning Glory juu ya vifungo vya aina mbalimbali, na alizungumzia juu ya pembe tatu za utumwa. Mojawapo akasema moja ya pembe tatu ni kwamba kuna watu wamefungwa katika kongwa la dhambi, lakini pia kuna watu wamefungwa kwa sababu ya kukosa maarifa, na pembe tatu nyingine ni kwamba ni kutembea katika maisha ambayo hayana mamlaka au hayana nguvu za Mungu. Lakini tunafahamu wote ni kwamba tulipompa Yesu maisha yetu, Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa 12 kwamba wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo ni makusudi ya Mungu, ni mpango wa Mungu ya kwamba mara tulipompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ni kwamba tutembee katika nguvu za Mungu, tutembee tukiwa huru, tutembee katika nguvu za Mungu na kutembea katika ufanisi ambao Mungu amekusudia, ili kuendelea kujifunza tuweze kufikia katika kimo cha Kristo. Lakini kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikatokea na hivyo kuwafanya watu kuwa bado katika vifungo vya aina mbalimbali. Tumekuwa tukiangalia neno hili katika mwezi huu wa Machi katika Freedom. Neno la msingi natoka katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na mstari wa kwanza. Ninaomba nisome Galatia 5 na mstari wa kwanza. Inasema hivyo, Wagalatia sura ya 5 na mstari wa kwanza, neno la Mungu inasema, katika uungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Nitarudia, katika uungwana huo Kristo alituandika huru, kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Kwa maneno ya Mungu haya ambayo tunatoka kujifunza hata katika wiki ambayo imepita ni kwamba tulipompa Yesu maisha yetu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ni kwamba Kristo alituhamisha. Biblia inasema kwamba tulihamishwa kutoka katika ufalme wa giza na kuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo ni kwamba Mungu ametuhamisha kutoka katika vifungo vya namna yoyote ile. Kristo kwa kufa pale msalabani tumefanywa kuwa huru katika maeneo yote ya maisha yetu. Na ndio maana ile Galatia 2 napenda nirudie tena, anasema kwa hiyo simameni. Kwa hiyo neno kwa hiyo simameni maana yake inatutaka tuchukue hatua. Tuchukue hatua na kufahamu ya kwamba tumewekwa huru, kwa sababu Kristo kwa kufa kwake tuliwekwa huru katika maeneo yetu, maeneo ya aina mbalimbali ya maisha yetu. Tumewekwa huru kwa maana ya vifungo vya dhambi, tumewekwa huru kwa maana ya vifungo vya magonjwa, na tumewekwa huru katika vifungo vya aina yoyote. Biblia inasema dhambi haina nguvu katika maisha yetu, wala hakuna chochote kile ambacho kinaweza kutuzuia kufikia ukamilifu ambao Mungu ameandaa kwa maisha yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kama Wakristo na kama wana wa Mungu kutembea katika uhuru ambao Mungu ametupa kupitia imani katika Kristo Yesu. Lakini iko changamoto yamkini kwa sababu ya namna ambavyo tunaishi, namna ambavyo tumeshindwa kuyajua maneno ya Mungu, namna ambavyo kukosa maarifa ya kusudi la Mungu katika maisha yetu, yamkini ndio maana wakati mwingine tunaanguka katika kongwa mbalimbali za utumwa, na hivyo kutufanya kuenenda katika maisha ambayo si makusudi na si mpango wa Mungu. Ukisoma Galatia katika ukisoma Galatia sura ya 4 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Nitarudia tena, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Kwa hiyo ni kwamba ni mpango wa Mungu, ni makusudi ya Mungu ya kwamba tuweze kuukulia wokovu na tuweze kufikia kimo cha Kristo. Lakini kama tutaendelea kuwa watoto wadogo, kama tutaendelea kuwa watoto, japokuwa tumerithishwa vyote katika Kristo, lakini bado tunaweza tukaendelea kuishi kama watumwa, japokuwa tumiliki vitu vyote. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Warumi mstari wa 8 anasema Roho Mtakatifu hushuhudia na roho zetu ya kwamba sisi tu wana wa Mungu, na si tu kwamba wana wa Mungu, lakini pia tuwarithi pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama tu warithi pamoja na Kristo, maana yake ni kwamba Mungu amekusudia si tu kwamba tuinuke katika maisha yetu hapa tulipo, lakini tufikie kimo cha Kristo. Kwa hiyo kongwa hizi mbalimbali ambazo zinatokea katika maisha yetu kuwa bado katika utumwa, yawezekana ikatokea kwa sababu ya kutokufahamu zaidi kusudi la Mungu katika maisha yetu. Kama ile Hosea sura ya 4 na mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo si kwamba mkono wa Mungu umekuwa ni mfupi mno kuweza kuokoa, lakini ni kwa sababu ya kutokufahamu au kutokujua nini yatupasa kufanya, na ndio maana tunaanguka katika kongwa mbalimbali za utumwa, na hivyo kutufanya kutoendelea kukua na kufikia kimo ambacho Mungu amekusudia. Kwa hiyo katika wiki hii nzima ya kuanzia tarehe Jumatatu ya leo mpaka Ijumaa, tutakuwa tunajaribu kuangalia kutoka katika utumwa wa uraibu, au kwa Kiingereza tunasema freedom from addiction. Ndio neno ambalo tutakuwa jaribu kuangalia ni namna gani ambavyo tunaweza tukatoka katika utumwa huu wa uraibu au utumwa wa addiction wa mambo mbalimbali. Na kabla sijaenda kuendelea, labda tuniseme kwa definition, tafsiri rahisi, maana ya uraibu ni nini, addiction ni nini. Nimejaribu kuangalia kamusi mbalimbali, lakini kwa kifupi tu zinasema kwamba uraibu ni ile hali ambayo nafsi au mwili wa mtu unahitaji kwa nguvu mno ili kupata mihemko au furaha fulani, na hivyo inaathiri utendaji wa kazi kama mtu hawezi kupata kitu au kupata na kufanya tabia fulani. Ni ile hali ya nafsi au mwili kuhitaji kitu, na inakuwa na nguvu mno, ina msukumo mno wa kwamba bila kupata hicho kitu basi inaweza ikaharibu utendaji wa mtu, au unaweza ukaharibu performance ya utendaji wa mtu. Na bila kupata hicho kitu au kupata hiyo hali fulani, basi mtu anaweza kuwa amepungukiwa au anaonekana hata utendaji wake unaweza ukaharibika. Lakini kingine ni kwamba kwa definition au tafsiri ya uraibu ni ile hali ambayo pamoja na kwamba mtu anajua kwamba kuna madhara ya kufanya kitu fulani, lakini bado unakuta mtu kwamba ni mfungwa, ni mtumwa, anaendelea kufanya kitu kile pamoja na kwamba anajua kina madhara katika maisha yake binafsi. Kwa hiyo tunasema ni addiction au ni uraibu. Na mbaya zaidi ni kwamba mara nyingi uraibu wa namna hii unakuwa ni dependence, ni kwamba ukikiondoa hicho kitu basi kunakuwa na hali fulani katika maisha ya mtu ambayo inakuwa sio ya kawaida kwa sababu ya matumizi ya huo uraibu au utumizi wa kitu ambacho amekuwa akitumia katika maisha yake. Katika siku ya kesho tutajaribu kuangalia aina mbalimbali za uraibu, lakini nataka tunisome katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 12. Paulo alikuwa anajaribu kuwaeleza watu wa Korintho ya kwamba vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu sana kufahamu, Paulo anajaribu kueleza wa Korintho ya kwamba yamkini kuna vitu vyote anasema kwake ni halali, lakini sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Sasa tutaona huko mbele kwamba changamoto moja ya uraibu au kuwa na addiction ni kwamba ni vitu au ni hali ambayo inakuwa na uwezo juu ya mtu, ya kwamba pasipo kufanya hicho kitu, pasipo kutenda jambo hilo au pasipo kupata kitu fulani, unakuta maisha ya mtu huyo yameharibikiwa, na hivyo kuathiri hata tu si maisha yake binafsi, lakini hata maisha ya watu wanaomzunguka, kwa maana ya kuwa hata social gathering au social interaction na watu wengine inaweza kuharibika kwa sababu ya uraibu wa kitu ambacho anakitumia. Ni hatari sana mtu kuwa katika uraibu wa aina yoyote ile, lakini ni muhimu kuendelea kukaa chini ya mkono wa Mungu ili tuweze kuendelea kuwa katika neema, lakini pia kuendelea kuwa katika uhuru ambao ndio matamanio ya Kristo, kufa msalabani katika maisha yetu, kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, kufa msalabani kwa ajili ya changamoto na maisha mbalimbali ambayo Mungu alikusudia ya kwamba sisi tuweze kuishi katika ukamilifu, si tu kwamba tutamuona Mungu, lakini tuweze kuenjoy na kufurahi katika maisha haya ya dunia tunapokuwa hapa ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna chanzo vya uraibu au addiction inaweza katokea kwa sababu mbalimbali. Kuna uraibu ambao unaweza katokea kwa sababu, kwa lugha ya Kiingereza unasema ni chronic depression, ni mtu ambaye amekuwa na msongo wa mawazo kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo anajaribu kufanya kitu fulani ili kimletee nafuu ya kuwa na furaha katika maisha yake. Lakini wengine ni kwa sababu ya maisha ambayo labda ameyapitia kwa muda mrefu, na kingine ni kwa sababu naweza kusema kwamba ametoka katika kutembea katika neema ya Mungu, na ni hatari sana kutoka katika neema ya Mungu, kwa sababu Kristo anapokuwa katika maisha yetu, yeye ni utimilifu wa kitu vyote katika maisha yetu. Anasema yeye ni vyote katika yote. Tunapokuwa na Yesu katika maisha yetu, tunakuwa na utimilifu, tuna amani, tuna furaha, maana amani yetu ambayo Kristo ametupa haiwezi kulinganishwa na chochote kile. Tunapokuwa na amani na Kristo, tunapokuwa na Mungu, tunapokuwa na Kristo ndani ya mioyo yetu, Biblia inasema kwamba amani yangu nawaachia, amani yangu si kama ulimwengu wapavyo. Kwa hiyo amani ya Kristo inapita ufahamu zetu. Amani hiyo ya Kristo tunapokuwa ndani yetu inatulinda na aina zote za depression, aina zote zile za changamoto ambazo tunaweza tukazipitia, na ni amani hiyo iliyopo ndani ya mioyo yetu ambayo inatufanya kuwa huru. Ndio maana walio wana wa Mungu, mnaweza kuwa huna hata senti yoyote, lakini unafurahia maisha, unafurahia, una amani tele katika maisha. Ni kwa sababu ya ile Kristo, amani ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani yetu. Kwa hiyo kwa sababu moja au nyingine, yamkini watu wanaposhindwa kumwangalia Yesu, unaposhindwa kumtizama Mungu, unaposhindwa kumtegemea Mungu katika maisha yetu kwa namna zozote vile na kutegemea mambo mengine, basi unaweza ukajikuta kwamba unaangukia katika uraibu kama compensation ya vitu mbalimbali, ili uweze kupata furaha ambayo ni ya muda tu, maana amani halisi inapatikana kwa kuwa na Kristo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haijalishi, wengine nimejaribu kusoma wanasema addiction au uraibu unaweza kutokana labda na background ya familia ambazo unazitoka. Lakini nataka tukusema Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto wa pili mstari wa 5 na sura ya 5 na mstari wa 17, neno la Mungu linasema hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi background zetu, tunatoka katika familia gani. Yawezekana baba alikuwa ni mlevi, mama alikuwa sio maisha ya kufaa, yawezekana alikuwa ni watu ambao wanafanya yaliyo uovu wa aina yoyote. Madam tunapokwenda katika Kristo na kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Mungu anatubadilisha, tunakuwa ni watu wapya. Mungu anaweka kitu kipya, anatufanya kwa upya, anatubadilisha. Kwa hiyo hatutakiwi kuwa katika uraibu wa aina yoyote, bali Kristo anakuwa ni utoshelevu na amani yetu na nguvu zetu katika maisha yetu tunapoendelea kuishi hapa duniani. Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja nami asubuhi ya leo. Tutajaribu kuendelea kwa kesho tena kuangalia aina mbalimbali za uraibu ambao unawakumba watu, lakini pia tutajaribu kuangalia ni namna gani tunaweza tukaondokana na uraibu katika maisha yetu ili tuwe huru kama ambavyo Mungu alikuwa amekusudia. Mungu akubariki sana na asante sana kwa kuwa pamoja nasi asubuhi ya leo. Unaweza ukatoa sadaka yako katika namba ambazo zinapita hapo kwenye skrini yako, na iwapo utapenda, kama sio mshirika wa kanisa hili, tunakukaribisha sana kanisa la Victory Christian Center Tabernacle chini ya madhehebu ya TAG na chini ya mchungaji kiongozi Huruma Nkone. Mungu akubariki sana, nikutakie baraka za Bwana unapoendelea na kazi zako asubuhi ya leo. Naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa asubuhi njema ya leo ambayo umesema na maisha yetu juu ya addiction au kuwa huru kutokana na uraibu wa aina mbalimbali. Asante kwa sababu neno lako ni kweli. Asante kwa sababu neno lako linaweza likatubadilisha. Asante Bwana kwa sababu wewe ukituweka huru tunakuwa huru kweli kweli. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya mtazamaji huyu. Bwana, endelea kusema na maisha yake, wafungue watu wako e Bwana katika uraibu wa namna yoyote, katika jina la Yesu Kristo. Natamka uzima, natamka afya njema, natamka uzima na afya njema katika miili yao katika jina la Yesu Kristo. Tunajiachilia mikononi mwako Bwana, neema yako ikapate kuwa juu ya kila mmoja wanapoendelea kufanya shughuli zao, wanaokwenda katika masomo, wanaokwenda katika biashara zao. Bwana ukawatangulie, Bwana ukawafunike na Bwana ukawalinde. Ni katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kushukuru, amen. Mpaka siku ya kesho tena, karibu katika kanisa la Victory Christian Center katika Morning Glory ya hapa asubuhi siku ya tarehe 12. Mungu akubariki sana.